Mwanaume mmoja kutoka kwa Arusha nchini Tanzania aliona nyoka anaungua kwenye moto. Akashikwa na huruma sana, akaamua kumsaidia nyoka huyo ili tu atoke kwenye moto. Alifanikiwa kumtoa nyoka kwenye moto, lakini nyoka akamng'ata. Akaona haikuwa tatizo, lakini nyoka katika kurukaruka kwake akaruka tena akaingia kwenye moto ule ule. Huyu mwanaume ameshang'atwa tayari na nyoka. Akachukua mti mrefu, ikabidi amsaidie tena ule nyoka kutoka kwenye moto. Akaingiza ule mti kwenye moto na akafanikiwa tena kumtoa nyoka. Mara hii nyoka kidogo tena mng'ate, mwanaume akakwepa na nyoka akakimbilia msituni. Kuna mtu pembeni alikuwa anamwangalia mwanaume huyo, alikuwa anatikisa kichwa. Akasema, wewe una moyo aina gani? Unamtoa hadi nyoka na nyoka amekung'ata sasa. Mara ya pili akaingia kwenye moto na ukamtoa tena bila hata kwenda kugusa kidonda chako. Mwanaume akamjibu akamwambia, asili ya nyoka ni kung'ata. Kamwe isingeweza kunizuia moyo wangu wa kusaidia. Kwa hiyo ni lazima nifanye kile ambacho ninaona ni sahihi kwangu. Kusaidia ni hali ya maisha yangu. Huu ni mfano ambao jiulize ni mara ngapi tumepitia kwenye hatari nyingi na Mungu akatuepusha. Lakini bado tumezidi kumkosea, bado tumezidi kufanya usinzi, bado tunazidi kusema uongo, bado tunazidi kumdhihaki Mungu, na bado tunazidi hata kumkufuru Mungu. Lakini Mungu kamwe hajawahi choka kutusaidia. Kila siku tunatenda dhambi, kila sekunde tunatenda dhambi kwa namna yoyote. Tunamghadhibisha Mungu, lakini bado Mungu anatusaidia. Kwako wewe binafsi, jifunze pia kusaidia mtu bila kujali matokeo, kama Mungu anavyotusaidia sisi bila kujali matokeo au matunda. Ni Emmanuel. Asante kwa kusikiliza. Thank you.